Ni uchambuzi wa vichwa vya habari katika magazeti ya leo, ikiwa ni siku njema tu ya Jumapili Disemba 18 mwaka 2016. Haya, nikianza tu ninalo na magazeti mengi, lakini nikianza tu kurasa wa mbele Tanzania lenyewe linasema wingu la tanda kigogo kung'olewa NIMR. Ipo hapa na inaonekana Dr. Mwele Malecela ambaye ndio alikuwa mkurugenzi wa taasisi hiyo. Na mkemia mkuu asimulia mikasa vipimo vya DNA, ni Profesa Samuel Manyere huyo. Makonda naye ajibu mashambulizi ni kuhusiana na hatua yake ya kiasi cha hela kusaidia machinga. Obama nilimuonya Putin aachane na udukuzi. Kurasa mbele Jumapili Mtanzania limesema. Na nikiendelea mbele Tanzania Daima lenyewe linasema kurasa mbele ni ile ya Malecela pigo tena, Rais Magufuli aendelea kuitumbua familia yake, zika ya mng'oa bosi NIMR usiku. Haya, JPM azusha hofu mpya CCM, wachapana kupinga jina la Dr. Shein. Ni kati ya habari zilizojiri kurasa za mbele Tanzania Daima. Jumapili Majira anasema Majaliwa aibua mazito Arumeru, aagiza wasioendeleza mashamba wanyang'anywe. Na JPM amteua Profesa Mgaya mkurugenzi mkuu NIMR, shaka kuwasha moto siku 8 Kagera. Halmashauri zapewa siku 90 kurejesha maeneo ya michezo. Kati ya habari zilizojiri kurasa za ndani. Gari la mbunge Sugu la ua dereva wake mbaroni, polisi waendelea kumhoji. Ni Majira hilo. Mzalendo lenyewe nasema NCCR-Mageuzi yapumulia mashine, mwenyekiti Mbatia atakiwa achie ngazi, nyumba na mashamba yauzwa kiolela. Kurasa za mbele zikizungumza hivyo. Serikali yatoa siku 14 kukamilisha madawati na CCM yaibuka kidedea umea wa Kigamboni. Baada ya picha kumwonyesha hapa makamu wa rais Samia Suluhu akiongoza matembezi ya kampeni ya kitaifa ya kudhibiti magonjwa yasiyoambukiza hapa Dar es Salaam ilikuwa jana, na anaonekana rais mstaafu pia akishiriki matembezi hayo. Kurasa wa mbele hilo Mzalendo. Zanzibar Leo Jumapili nikasema Magufuli ateua bosi mpya NIMR, Majaliwa wanyima raha wamiliki wa ardhi ya Arumeru. Na Dr. Shein anasema mikopo elimu ya juu sio sadaka, awataka walionufaika lazima wairejeshe. Kurasa za mbele na habari picha ikionyesha katika uwanja wa ndege wa Amani Abeid Amani Karume Zanzibar, ambapo shirika la ndege la Turkish Airlines imeonekana kwa mara ya kwanza likisafirisha uwanja huo moja kwa moja toka Turki. Haya, ikiwa kurasa mbele. Habari Jumapili, Habari Leo linasema Ma DC hatarini kutumbuliwa, wapewa siku 14 tu hadi Disemba 30 mwaka huu. Na Magufuli amteua Profesa Mgaya bosi NIMR, CCM washinda meya naibu meya huko Kigamboni. Bado leo kurasa mbele Jumapili likisema hivyo. Na Sunday News kubwa katika kurasa mbele, TANESCO bwana wanatumia nguzo za zege kuanzia miezi michache ijayo mijini na vijijini, nguzo zitakuwa za zege. Ndio kubwa kurasa wa mbele, na habari picha ikionyesha hapa matembezi yale ya mazoezi yaliyozinduliwa na makamu wa rais Samia Suluhu. Habari picha ikionyesha hapo na waziri wa fedha na rais mstaafu Mzee Mwinyi pia akionekana ukurasa huu wa mbele. Na ile maagizo mapya wamepewa siku 14 wakuu wa wilaya na mikoa kuhusiana na upungufu wa madawati pia imewekwa ukurasa huu wa mbele. Na plani mpya za masuala ya vifo kutokana na uzazi pia ipo hapa mpaka kufikia 2020 kupunguza vifo hivyo imewekwa ukurasa huu wa mbele Sunday News. Na nikigeuza nyuma kama kawaida katika michezo, Sunday News likizungumza Msuva aibariki Yanga kufikia kileleni katika msimamo wa ligi wa Tanzania bara, ndio kubwa katika michezo hapa ikionekana hapa katika ukurasa huu wa michezo. Na nikihamia Habari Leo, Lwandamina aanzia kileleni, Simba kibarua kigumu kwa Ndanda. Kati ya michezo leo, habari Jumapili, Habari Leo. Zanzibar Leo lenyewe likisema Simba Taifa Jang'ombe kufungua kombe la Mapinduzi, na Black Sailors yaichapa Kimbunga 5-2. Ni habari kuu za michezo ukurasa Zanzibar Leo, ukurasa mbele, ukurasa wa michezo. Mzalendo lenye likisema kumekucha Yanga, Ozir Kapombe ni dira yangu. Haya ni mchezaji hapa akizungumza hayo kuhusiana na wanawafuata. Simba yaitambia Ndanda, ukurasa wa michezo. Na mtoto wa Wayne Rooney anayekipiga Man City yupo ukurasa huu wa michezo wa ndani Mzalendo. Majira yenyewe likisema Yanga yakamata usukani Chelsea Haikamatiki. Kurasa wa Majira huo kizungumza habari za michezo, ambapo Tanzania Daima yenyewe likisema Tanzania Daima yenyewe likisema Yanga yaishusha Simba, hilo ni Tanzania Daima. Msuva ni Nzima wa mzawadiwa Lwandamina. Ndanda FC kuirejesha mahali pake. Kuna dash dash, bila shaka ni Simba leo akipepetana na Ndanda huko na Ngwanda sijaona. Kurasa ya michezo Tanzania Daima. Na Tanzania michezo lenye sema Yanga yaiengua Simba kileleni, Simba ya Omog yaanza kazi kwa Ndanda, bali kuu hizo za michezo. Na Sanchez anasema Arsenali kazi kwenu, ni Mtanzania hilo. Na nikemea magazeti pendwa ya michezo, Dimba lenyewe linasema Yanga yaanza na moto wake, yaifanya mauaji Kitiruvu 3-0. Chirwa mwanadamu wa kuamini yule aliyekufa tu. Ipo hapa ndani kizungumza mambo haya ya michezo. Jumapili Dimba limekuja hivyo. Simba ya hesabu pointi 3 Mtwara, ya hapa kuishikisha adabu Ndanda FC kwao. Mavugo aja na makali mapya, mzomeni tu Zulu atawanyosha. Azam nao tunaanza vita ya ubingwa, wanasema hayo. Kigeuza nyuma, Diego Costa kama kawa, Chelsea yazidi kujichimbia kileleni, mwendo mdundo, wazee wa kupiga tu Chelsea. Klopp anasema hana pressure ya Coutinho. Mhanga wa ajali ya Chapecoense aruhusiwa kutoka hospitali. Na Real Madrid vitani taji la 5 la dunia. Dimba hilo limezungumza hayo. Sport Starehe lenyewe, hawa ndio Yanga, unaijua unaisikia, lipo swali hapa. Lwandamina atoa tamko zito, ipo hapa. Ya Mtwara unayajua. Simba hasira imepitiliza Ndanda, sijui. Haya yapo hapa. Mchana wa Simba utamtaka. Haya. Kigeuza nyuma bwana, wamejikalia ni Chelsea wana klabu sababu ya kushangilia kwa sababu kwani wanaongoza ligi kuu huku wakiwa mbele kwa pointi 9 dhidi ya Liverpool wanaowafuata. Amir Khan Majanga, Dele Ali Almanusura. Haya yote haya ni habari za kimataifa, Sport Starehe. Na Simba wanajiamini, watangaza pointi 38 Mtwara. Walahi Yanga raha kileleni. Walahi Yanga raha kileleni ipo hapa. Ni vita Man City vs Arsenal leo. Chelsea yazidi kupasua anga. Na nikigeuza nyuma bwana, kama nilivyokuambia, Chelsea kwa raha zao kileleni pale. Aubameyang afikisha bao la 100 Dortmund, na Manchester City leo na Arsenal. Manchester City, Arsenal na Christmas. City hawajawafunga Arsenal miaka 3 sasa. Yaani ya Man City hajawahi kuwafunga Arsenal miaka 3 sasa.